Asante sana mwanahabari wetu Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wataalamu wa afya wamepuliza kipenga kwa hatari inayoletwa na upweke, swala wanaloliita ni janga linalobisha hodi humu nchini Kenya iwapo Wakenya hususan vijana watazidi kususia kufunguka kuhusu baadhi ya changamoto wanazopitia maishani. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno amezungumza na baadhi ya wataalamu wa afya pamoja na vijana ili kubaini mbivu na mbichi na kutuandalia taarifa hii.
Ijapokuwa inasemekana kuwa tatizo linaposimuliwa basi linapokea suluhu na afueni hata kidogo. Wasiwasi sasa umetanda kuwa wanaume humu nchini hususan walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 29 hawajitokezi kuzungumzia baadhi ya matatizo wanayopitia, na hivyo basi sasa wanaishi kwa hali kuu ya upweke, wengi wakihisi na kuamini kuwa hakuna anayewaenzi. Washikadau wa afya ya akili wakitoa wito kwa jamii kuwapa masikio kwa vijana hawa.
Loneliness, for example, that are becoming almost epidemic. And so we need to find ways of how do we engage with our community members.
A history of depression, it could be elements of substance abuse, but also elements of job loss.
The single biggest change I think will be important is to have more conversations like this, allowing people to be in the room and co-design the solutions.
Vijana wanasisitiza kuwa upweke si kuwa peke yako tu, bali pia ni kuhisi kuwa hakuna anayewajali, na hivyo basi jamii ina jukumu la kukabili hisia hizo.
You want teachers who you can confide in, have people who you can trust, but often, most of the times, we don't have this, and I wonder why.
Vijana wengi wameingia katika hali ya upweke wanapopata ari ya kuhisi kutambulika katika jamii. Cha kushangaza ni kwamba hata wanapojishirikisha na kujumuika na wenzao au vikundi vya watu, bado wanahisi kuwa hakuna wanayeweza kuamini na kufunguka kuhusu changamoto wanazopitia maishani.
How can we give them purpose in life? How can we actually make sure that they have hope for the future?
And when you're suffering from a mental health condition, mind you, you may not know, but those people around you can be in a position to point it out.
From my personal point of view, I struggled with depression when I was in campus, and that led to a lot of life changes.
And this calls for empathy, compassion. Be kind to the next person. Ask them how you're doing. Don't make things all about you. Don't make them feel like they're weak. They're not weak. They're strong. If they came to you and spoke to you, they're very, very strong.
Kwa vijana wanaokabiliana na upweke, wengi wamefikia kujitia kitanzi, swala ambalo bado ni donda sugu katika jamii, ikizingatiwa kuwa zaidi ya watu 700,000 wanajitia kitanzi kila mwaka, huku wanaume wakiathirika pakubwa. Hapa Kenya, kaunti ya Nyeri inaongoza kwa haya.
We were getting alarming data from Kisumu and Nyeri, and they were really highlighting about the men. And from that data, we were able to see that they were really pinpointing that men strive to actually resolve to more dangerous ways of actually ending their lives.
Elizabeth Atieno, TV47,